Heri ya siku ya wanawake duniani kwa wanawake wote majasiri na wapambanaji. Nikukaribishe tu kwenye The Document ya Swahili Times. Jina langu ni Doreen, ila first of all usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Yes, leo katika siku hii ya wanawake duniani niko na mwanamke wa nguvu anaitwa Millen Happiness Magese, maarufu kama Millen Magese. Ni mwanamtindo na malkia wa zamani wa Tanzania aliyezaliwa Januari 1979. Millen anafahamika zaidi kwa kushinda taji la Miss Tanzania mwaka 2001 akimrithi Jacqueline Ntuyabaliwe. Yeye ni mrembo na mwenye urefu wa futi 5 na inchi 11. Ameweza kuonyesha kile kinachohitajika kuwa mwanamitindo halisi. Ingawa Magese ana utu wa kipekee na talanta zake zinazungumza kwa ajili yake, lakini kuna mengi ya kujua kuhusu yeye. Millen ambaye ni mmoja wa malkia maarufu zaidi barani Afrika, alizindua taaluma yake wanamitindo mwaka 2001 baada ya kuibuka mshindi wa taji la Miss Tanzania. Alikuwa mwanamitindo wa kwanza kutoka Tanzania kusainiwa na shirika la Ford Modeling huko New York. Magese pia ni mwanamitindo mashuhuri ambaye ameangaziwa katika tahariri na kampeni za matangazo kote ulimwenguni. Pia amejitokeza katika maonyesho ya mitindo kote barani Afrika, Ulaya, Amerika na Asia. Na amefanya kazi na wabunifu wakuu kama vile Ralph Lauren na Karen Millen. Yeye ni miongoni mwa wanawake wanaosumbuliwa na ugonjwa wa endometriosis. Ni ugonjwa ambao huhusisha seli zinazofaa kuwa ndani ya mji wa uzazi kuwa nje ya mji huo. Lakini licha ya uzito wa tatizo hilo, amekuwa mkakamavu na kuweka bayana matatizo yake hayo ambayo kwa wanawake wengi ingekuwa ni siri ya mtungi. Millen alipatikana na endometriosis miaka 13 baada ya kupata hedhi yake ya kwanza. Ugonjwa huo tayari ulikuwa umemkolea na anasema kwamba hakuwahi kufikiria kuwa siku yake ya kwanza kupata hedhi angeweza kupata maumivu makali ambayo yamekuwa ni vita vikali katika maisha yake. Daktari Esther Eisenberg kutoka Kituo cha Kitaifa cha Afya nchini Marekani anasema kwamba ugonjwa huo ambao husababisha ugumba kiini chake hakikujulikana vyema. Inawezekana kuwa wakati mwanamke akiwa katika siku zake ndipo madhara hujitokeza katika mishipa ya ukuta wa mji wa uzazi na damu hiyo ya hedhi humwagika nje ya mishipa hiyo, anasema daktari. Hivyo madhara yake huathiri maeneo yote ya mishipa ya uzazi, yani fallopian tubes, uterus na mji wote wa uzazi. Lakini ninachokiona hapa ni kwamba tunapaswa kufanya uchunguzi zaidi ili kuwa na uelewa mpana wa ugonjwa huu, daktari huyu aliongezea hayo. Bi Magese amefanya jitihada kadhaa kuhakikisha anakabiliana na ugonjwa huo. Hadi sasa amefanyiwa upasuaji mara 13, lakini mwenyewe anasema kuwa hajakata tamaa kutafuta tiba ya ugonjwa huo. Njia pekee kwa sasa huwa ni kufanyiwa upasuaji au kutumia homoni, lakini bado anatafuta mbinu nyingine ya kumsaidia kando na safari zake za hospitalini. Maumivu yanapozidi sana, yeye hulazimika kunywa dawa za kupunguza maumivu na wakati mwingine hata kujidunga sindano. Changamoto hizi zinazomkumba zimempa msukumo mkubwa wa kuanzisha taasisi ya Millen Magese Foundation anayotumia kuhamasisha uwepo wa athari ya ugonjwa huu ambao unaathiri wasichana wapatao milioni 176 kote duniani. Anasema, nilianzisha Millen Magese Foundation na mimi ni mshirika katika kampeni ya Let's Face It Period, na kampeni ambayo inatoa elimu kwa jamii kuhusiana na hedhi na usafi, suala ambalo kwangu mimi kila siku huwa najiuliza mwenyewe kama nilifanya jambo tofauti. Anasema Bi Magese, huwa najiuliza niliwahi kutumia kitu gani kibaya au kwa nini napitia mateso haya kutokana na ugonjwa huu. Na nimeanzisha kampeni inayosema Many Faces for Endo, Speak Out, yaani sura nyingi za endo usinyamaze. Katika kampeni hiyo wanawake hujipiga picha na kuwahamasisha wengine kuweka picha wakiwa kwenye pozi mbalimbali katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Kampeni hiyo ilifana sana na ilimshindia tuzo. Taasisi ya Millen Magese huhudumu nchini Marekani pamoja na Afrika Kusini na pia Tanzania. Millen Magese alimkaribisha mtoto wake wa kwanza, mtoto wa kiume anayeitwa Prince Cairo mnamo Julai 13, 2017. Ilikuwa ndoto ya maisha yake mwanamtindo mkuu wa Tanzania Millen Happiness Magese kupata mtoto baada ya miaka mingi ya kupambana na maumivu makali ya endometriosis na kufanyiwa upasuaji mara 13. Ndoto hiyo ilionekana kuwa nyota isiyoweza kufikiwa, lakini uvumilivu wa Magese ulizaa matunda. Mnamo Julai alijifungua mtoto wa kiume na kumuita Prince Cairo. Jina lake kwa Kiarabu linamaanisha mshindi, na Magese anahisi kuwa linajumuisha safari yake ya endometriosis kikamilifu. Na yeye husema kwamba siamini kuwa yeye ni mwanangu, ninamtazama na kusema umeokoa maisha yangu, mwanangu ni ulimwengu wangu.
Hata akimshika mvulana wa miezi 9 mikononi mwake, bado anajikuta akilia machozi ya shukurani na furaha. Kama mwanamitindo, Magese amesainiwa na Ford Models huko New York na Ice Model Management huko Johannesburg. Afrika ya Kusini ameonyeshwa kwenye vifuniko vingi vya majarida kwa kushirikiana na wabunifu na chapa nyingi duniani, ikiwa ni pamoja na Ralph Lauren, Karen Millen, Sun Goddess, Stone Cherry, Tiffany Amber, Koto Mumul na wengine wengi tu. Kwa kutaja wachache tu, ametokea kwenye majarida ya Cosmopolitan, Lady Brel, JCK, Uzuri Bang na Sawubona, na amekuwa mada ya vipengele vya uhariri katika Essence, True Love, Cosmopolitan, Elle, O Magazine, Maria Claire, Style, Glamour na Wanted. Kazi ya Millen inampeleka kote ulimwenguni zikiwemo Milan, Hong Kong, Ujerumani, Norway, China, New York, Paris, Hispania, India na London, pamoja na sehemu nyingi katika bara la Afrika. Shauku yake ya kurudisha nchi yake ya Tanzania ilimtia moyo kurudisha kazi yake nyumbani na kuanzisha Millen Magese Foundation. Mapambano ya kibinafsi ya Millen na endometriosis, upatikanaji wa elimu na huduma za afya ya uzazi yalimsukuma kuanzisha msingi ambao unajitahidi kukuza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana nchini Tanzania. Ameona mafanikio kupitia utetezi wake, kwani Millen alianzisha programu za mafunzo ili kuwapa madaktari wa Kitanzania elimu ya endometriosis na rasilimali ili kufanya uchunguzi wa wakati na mateso ya wanawake wenye ugonjwa huo. Maumivu aliyokumbana nayo Millen alipokuwa msichana mdogo wakati wa hedhi yangemfanya kukosa wastani wa siku 8 za kwenda shuleni kila mwezi. Anatumai kuwa hakuna msichana mwingine atakayehisi maumivu yake na kupitia vikwazo ili kupata elimu ambayo itamruhusu kufikia mafanikio. Magese ameshinda tuzo nyingi ambazo ni pamoja na tuzo za MMRH Humanitarian 2015 na BET International Global Good Awards. Na hilo ni faili zima la Millen Magese Miss Tanzania 2001 ambaye nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Tukutane tena siku nyingine. Ulikuwa na mimi Doreen. Endelea kusherehekea siku ya wanawake duniani.